William Ruto ameshikilia kuwa taifa limechukua mwelekeo ufaao na kwamba ingawa itachukua muda, mabadiliko mazuri yatatokea hatimaye licha ya gharama ya juu ya maisha kwa sasa. Rais alikuwa akizungumza katika mahojiano ya pamoja ya vyombo vya habari vya humu nchini katika ikulu ya Nairobi Jumapili jioni, ambapo pia alishikilia kuwa hakuchaguliwa kutafuta muhula wa pili ila kuwahudumia Wakenya. Grace Ahati ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huku Wakenya wakiendelea kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, serikali imekariri kujitolea kwake kupunguza gharama ya maisha, hata hivyo ikibaini kuwa ingawa mabadiliko haya yatachukua muda, yatatokea bila shaka.
I have only one mission: to change Kenya. And by the way, I have every intention to do it. And I know very well that it's not going to be easy. It's going to be difficult. But it is never too late to do the right thing. You cannot be wrong by doing the right thing. So I intend to transform Kenya.
Akizungumza katika mahojiano ya pamoja na vyombo vya habari katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alitetea misimamo yake mikali, akibainisha kuwa kupitia maamuzi magumu na machungu ambayo amefanya, uchumi wa nchi sasa uko shwari.
Our economy is stable, but the difficult patch is still there. We still have to navigate. All we have done is to avoid the cliff, right? That we have avoided because we have negotiated, we have put brakes on expenditure. We have negotiated a good package with the World Bank, with IMF, with development partners, with bilateral countries, China, Europe, and everywhere. And that's why I have been on the road so many times. People ask, what is he doing? It was necessary for me to step in and stabilize so that Kenya does not go into debt distress.
Rais wakati huo huo ametetea hatua ya serikali yake ya kuongeza viwango vya ushuru, akibainisha kuwa Kenya ikiwa nchi yenye uchumi wa kati ni sharti iwe katika kiwango moja na nchi nyingine zenye uchumi sawia.
If we want to continue to make convenient, politically correct decisions, we will continue to remain in the same place. And I know, for example, that it is politically expensive. I would be a very popular person if I abolished tomorrow. I said, okay, let's forget about the housing thing. People will clap for me. Transforming Kenya is not a walk in the park.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.